KASACO Media.
Sikia. Makofi kwa Nyago. Anaitwa Nyago bwana.
Jameni, samahani sana, samahani sana. Katika kuhakikisha sanaa yetu toka tumeianza na hapa tulipo, baraza inatambua mchango mkubwa na mapinduzi katika tasnia ya mziki Nyarugusu kwa jitihada mbalimbali ambazo kijana Nyagoman tunatambua wapi ameanzia na kitu gani ambacho amekuja kukiongeza kwenye mziki wetu hadi tulipo kwa sasa. Ana nafasi kubwa ambayo ameweza kuchangia na hiyo baraza tulitambua kwa nguvu zote. Asante sana.
Asante jamani, tumsikie Nyago tafadhali, tumsikie Nyago.
Sanaa wewe.
Oh.
Sanaa wewe. Mimi kwa machache mimi nitawaambia mashabiki wa mziki wa kambini Nyarugusu tupunguze hasira. Naamini wewe ambaye unampenda Nyago unampenda na Kizoboi, ndio maisha yangu alivyo. Lakini tusilazimishe kuonesha mapenzi kwenye jambo la tuzo. Yaani kuonesha kumpenda mtu kwenye tuzo vitu viwili tofauti. Mimi ni kama nilikataa Zuu kupanda mbele kuja kupiga picha na Obio. Hii nilikataa kwa sababu na sababu zangu. Lakini katika msanii ambaye ana show love ya kubwa sana, mimi huwa na show love sana na vijana wenzangu. Lakini kama nimekataa kuja hapa mbele kwa Zuu ni kwa sababu ya matatizo ya ndugu yangu Kizoboi. Nakumbuka nilishinda tuzo ya ilikuwa Nyarugusu Trending, samani kiongozi. Kizoboi alivunja tuzo. Alivunja tuzo, mimi iliniuma. Iliniuma kwa sababu mimi ni mshindani. Sasa ukiwa mshindani kama ukubali kushindwa, wewe sio mshindani. Mimi si jamani kwa sababu Kizoboi kuchukua tuzo ya msanii bora. Kizoboi alifanya vizuri. Maadui ilikuwa ngoma nzuri. Nadhani Maadui ndio imefanya mpaka yeye kuchukua tuzo sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa nimpe hongera zake, aendelee kupambana, tupige kazi, lakini kikubwa hata niongelee tuzo hii ambayo nimeishinda leo. Hii tuzo, tusikilizane jamani, tusikilizane. Hii tuzo ndugu zangu, hii tuzo mimi kwangu ndo tuzo ambazo nazitaka kwa sababu mimi nimewatengeneza vijana wengi sana kwenye muziki wa hapa kwetu. Na kama napewa vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinanistahili kwa sababu nimetengeneza vijana wengi sana kuwapambania hapa kwetu. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme shukrani sana uongozi wa hii tuzo. Mimi sina makasiriko na tuzo ya Obio, ni mwanangu, ni msela wangu, lakini kwa jambo la kupigwa picha na Zuu akatafute nyumbani kwao. Asanteni sana.
Jamani.
KASACO Media.